Praise God, precious servants of our Lord Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu wa Yesu Kristo.
My name is Joel Kalyango.
Jina langu ni Joel Kalyango na mimi natokea Uganda.
I'm from Uganda, and I'm here to share with you a testimony
Na mimi niko hapa kuwashuhudia ushuhuda wangu
of how Christ revealed himself to me.
kwa namna Yesu alivyojidhihirisha kwangu.
I was a Muslim.
Mimi nilikuwa ni Muislamu
I grew up from a home
na nimekuwa katika nyumba
where my father was teaching Arabic,
ambaye babangu alikuwa akifundisha Kiarabu,
and I thought I would grow up to teach Arabic.
na mimi mwenyewe nikijua kwamba nitakuja kukua na kufundisha Kiarabu.
But to learn more about this Allah,
Lakini pia ni kujifunza zaidi kuhusiana na huyu Allah.
I wanted to understand this Arabic in my own local language.
Nilitamani sana kutambua hichi Kiarabu kwa lugha yangu ya kinyumbani.
This is where I discovered
Hapa ndipo nilipokuja kugundua
that the names of this so-called Allah
kwamba majina haya miongoni ambayo ya Allah
among the 99, they say beautiful names,
na miongoni ya majina 99 wanaosema kwamba ni majina bora,
5 of the names
majina matano kati yao
were referring to Satan.
yalikuwa yakidhihirisha kwamba ni shetani.
Like one name is a father of liars.
Kama jina mojawapo ni baba wa uongo.
If I had not turned it into my local language,
Nikiweza kuigeuza katika lugha yangu,
I would speak it gladly in Arabic.
kama nitaweza kuigeuza katika lugha ya Kiarabu nitasema kwa sauti kubwa.
But when I translated,
Lakini nikiibadilisha kwenda katika lugha yangu,
I discovered it meant father of liars.
ndipo nikagundua kwamba ni baba wa uongo.
Then I discovered Christ is the Lord.
Ndipo nikaja kugundua Yesu ni Bwana.
Precious servants of our Lord Jesus Christ,
Ndugu zangu watumishi katika Bwana wetu Yesu Kristo, Bwana amenijibu mimi maombi yangu.
the Lord answered my prayer. He revealed himself to me.
Amejidhihirisha kwangu.
He took me to the Garden of Eden.
Ameweza kunipeleka hata Eden.
I talked to Adam.
Nimeweza kuzungumza na Adam.
I touched him before he fell from the glory of God
Nimeweza hata kumgusa kabla hajaanguka katika utukufu ule wa Mungu, na baadaye alipoweza kuanguka.
and after he sinned. God took me to the times of Noah.
Lakini pia Mungu alinirudisha nyuma kipindi cha Nuhu.
I saw the times before the flood started.
Niliweza kuona kile kipindi kabla ya gharika.
God revealed to me Melchizedek,
Mungu aliweza kunidhihirishia Melchizedek,
and God revealed to me the hidden meaning in many parables in the Bible.
lakini pia Mungu amenidhihirishia mifano mingi ambayo ipo ndani ya Biblia.
This is what I'll be sharing.
Na hivi ndivyo ndo vitu nitakavyokuwa nikiwajuza.
When God took me to Eden,
Pale Mungu aliponipeleka Eden, kwa mfano, nilimuona Adam.
for example, I saw Adam. Adam was a light being,
Adam alikuwa ni kiumbe cha nuru, yani kama malaika.
like the angels. His body was full of light,
Yani mwili wake ulikuwa ni nuru tu,
and his body was emitting light.
na mwili wake ulikuwa ukiangaza nuru.
It was sending light from him to the whole Garden of Eden.
Ulikuwa unatoa nuru kwenda katika bustani yote ya Eden.
This light was his garment.
Sasa hii nuru ndiyo ilikuwa vazi lake, ndiyo iliyokuwa ndiyo chakula chake, ndiyo maisha yake.
It was his food and his life. When Adam lost the glory of God,
Sasa Adam alipopoteza utukufu wa Mungu,
the light disappeared into him,
nuru ndipo ikapotea ndani yake, ndipo akaja kuiona ngozi kwa mara yake ya kwanza.
and he saw the skin for the very first time. He realized he was naked.
Sasa pale ndipo alipogundua yupo uchi.
Why Christ came?
Sasa kwa nini Yesu amekuja?
He's the second light being.
Amekuja kama kiumbe cha pili cha nuru.
He's the second Adam.
Yeye ndiye Adamu wa pili,
To come and bring back this light that Adam lost,
ili kuja kuturejesha ile nuru ambayo Adamu aliipoteza,
so that can revive us back
ili akapate kutuhuisha turudi tena kama tulivyokuwa hapo mwanzo.
as we were. This is where the revival comes from.
Hapo ndipo uamsho unapotokea.
This is how Christ is the only way to the Father.
Hiyo ndio maana Yesu ndiye njia pekee kwa Baba.
More of this we will be sharing.
Na zaidi ya hayo tutakuwa tukipeana jumbe hizi.
God bless you.
Mungu akubariki.
Prepare your heart to hear about the soul, about the spirit.
Naomba ujiandae moyo wako ukapate kusikia katika nafsi yako kuhusiana na roho.
I've been to heaven uncountable times.
Nimewahi kwenda mbinguni, yani mara kadhaa nyingi sana.
I've talked to Archangel Michael.
Nimeweza kuzungumza na malaika Mikaeli.
I've talked to Michael Gabriel.
Nimeweza kuzungumza na hata na malaika Gabriel.
God also allowed me to talk to Mark, who wrote the book of Mark.
Lakini pia Mungu ameniwezesha, nimezungumza na Marko aliyeandika Marko.
God revealed to me the transfiguration.
Lakini pia Mungu amenidhihirishia kule kubadilika kwa Yesu kukutana na Musa na Eliya.
In the Bible, we read about transfiguration,
Kwenye Biblia tunasoma kile kipindi Yesu alipobadilika kukutana na Musa na Eliya.
but what God showed me,
Lakini kile Mungu alichonionyesha mimi,
transfiguration started from heaven.
kule kubadilika kwake kulianzika mbinguni.
So God showed me
Sasa Mungu alinionyesha
before Moses and Elijah came.
kabla ya Musa na Eliya,
God showed me in heaven
Mungu alinionyesha mbinguni
when they were getting instructions to go to the mountain
pale walipopokea maagizo kwamba washuke katika ule mlima ili wakapate kukutana na Bwana na vitu gani wamwambie.
to meet the Lord and what they will tell the Lord. God revealed to me things I did not expect.
Bwana amedhihirisha vitu kwangu ambao sijawahi kutegemea.
I was only looking for the truth.
Mimi nilikuwa natafuta tu ukweli.
I was a Muslim.
Mimi nilikuwa ni Muislamu.
I thought I'm looking for Allah.
Mimi nilikuwa najua namtafuta Allah.
And God revealed to me the one I was looking for is of darkness.
Lakini Mungu akadhihirisha kwangu kwamba yule nilikuwa namtafuta ni yule anayetokana na giza.
That is why they have the moon on top.
Ndio maana hapo anaweka yule mwezi pale juu,
The moon means the light of the dark.
kwamba mwezi ni maana ya giza.
Precious servants of our Lord Jesus Christ, when you seek, you'll find.
Ndugu zangu wapendwa katika Yesu Kristo, unapotafuta utaona, lakini ukweli
But the truth, it will be for those who are seeking the truth.
utakuwa kwa ajili ya wale wanaotafuta ukweli.
If you are seeking the truth, it will put a well inside of you.
Kama unatafuta ukweli, utaweza kutengeneza mfereji ndani yako,
Christ is the river of life
na Yesu ndiye msima cha mlele ambaye atakuja kujaza kisima chako.
that will come and fill that well. If there is a big well in you,
Na kama kuna kisima kikubwa ndani kwako,
it will be filled to the measure of your well.
kitakuja kujazwa kwa uweza ule.
You'll be filled according to your thirst.
Utajazwa kulingana na kiu ulionayo.
The word of God is free,
Neno la Mungu ni bure,
like we feel the sunshine.
yani kama vile jua linavyoangaza kwetu, yani liko bure kwa wote, yani kwa ajili ya tajiri na hata maskini.
It is free to all, the rich and the poor, no matter which country, no matter which color.
Yani haijalishi upo nchi gani, haijalishi ni rangi gani ulionayo, lakini jua mwangaza wake ni kwa ajili ya wote, na neno la Mungu ni bure.
The sunlight is for all. The word of God is free. If you are thirsty, you'll be filled to the measure of your thirst.
Kama kweli una kiu, utajazwa kutokana na kiu ulionayo.
Shalom na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu akubariki mahali popote unaponisikia. Tunamshukuru Mungu, tumekuwa na neema ya Bwana. Mtumishi wa Mungu amefika. Kama nilivyowaambia wakati uliopita kwamba alianza safari, lakini mambo yalitokea na tunamshukuru Mungu katika yote. Kesho Jumatano tutaanza semina yetu mpaka siku ya Jumapili. Kuna mambo mengi mimi nimepata nafasi ya kukaa naye, kwa kweli kuna vitu vingi ambavyo unatakiwa kuvijua. Kwa hiyo popote ulipo, kama uko Dar es Salaam, usikose kesho Jumatano kuwa ibadani. Amepata neema kubwa na utaiona hiyo neema. Mungu wa mbingu na nchi akubariki. Tukutane kesho. Muda ambao tutaanza semina ni kuanzia saa 9, ibada itaanza ya kusifu na kuabudu. Mtumishi wa Mungu atapanda saa 10, kwa sababu tunataka tumpe muda mpaka saa 12. Mungu wa mbingu na nchi akubariki. Shalom.
Kanisa Takatifu la Mungu linaloongozwa na mtumishi wa Mungu Obedi Joseph Katunzi linapatikana Dar es Salaam, Tegeta Kibo. Kwa wale wanaotokea Mwenge, Ubungo, Posta, utapanda magari yanayoenda Bunju au Bagamoyo. Utashuka kituo kinachoitwa Kibo Complex. Wanaotokea barabara ya Bagamoyo, kituo cha kushuka ni Kibo Complex. Ukishuka kituo cha Tegeta Kibo, utavuka barabara na kufuata kiwanda cha Ando. Ukifika katika geti la Ando, utanyosha kuelekea juu. Ufikapo katika karavati, utakunja kulia, kisha utaifuata njia. Ufikapo mwisho wa barabara, utapandisha kushoto na hatimaye utaona ukuta wa kijani na bango ukutani. Tunakukaribisha. Karibu tuabudu pamoja.